Mwambie tena shuka.
Shuka Bwana, naweza na nguvu.
Haya ni maombi yetu, Useme na mioyo yetu.
Shuka
Yeah.
na nguvu zako tutembelee
Bwana. Oh, Bwana,
shuka.
Shuka Bwana Yesu.
Shuka Bwana, naweza na nguvu.
Haleluya.
Shuka Bwana,
Oh, na
nguvu zako tutembelee Bwana.
Bwana, shuka tutembelee Bwana. Bwana, shuka, shuka Bwana Yesu.
Shuka Bwana, naweza na nguvu. Shuka Bwana,
Na nguvu zako
tutembelee Bwana.
Bwana, shuka. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Mfalme mwema, Mungu mkuu, Mungu ketie mahali pa juu sana palipoinuka katika kiti chako cha enzi, ninalibariki jina lako na kulihimidi kwa sababu peke yako ni Mungu, Mungu mwaminifu wa kuaminiwa na kila mtu. Ninakushukuru kwa neema yako uliyoachilia tukaepo katika hema lako tena Bwana, hata tunapata neema ya kuthubutu kusema ya kwamba shuka tena na nguvu zako, shuka na uweza wako, shuka na mamlaka yako, kwa sababu peke yako ndiwe Mungu. Sante Roho Mtakatifu, maana hujatuacha wala hujatupungukia, mfalme mwema. Sante kwa kibali ulichotupa siku ya leo tuwepo mahali hapa, ili Bwana tukapate kula na wewe, kunywa na wewe meza moja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba usimpite hata mmoja kipindi hichi ambacho tunatamani ushuke na nguvu zako Roho Mtakatifu, ushuke na mamlaka yako, ushuke, ushuke, ushuke kwa kila mtu ambaye ameuachia moyo wake, anatamani useme na maisha yake, ambaye yuko tayari kuonywa kwa neno lako, yuko tayari kufundishwa, yuko tayari kuelekezwa. Usimwache hata mmoja Baba. Naomba hata wale ambao wako nje ya mkoa wa Kilimanjaro, Yesu, ninaomba ukaseme nao, ukawahuishe na kuwainua tena, neno hili likawafungue sawasawa na sisi tulioko mahali hapa Bwana. Usimpite hata mmoja ambaye anafungua Gidion Online TV wakati huu, Yesu mwana wa Mungu. Baba, naomba Roho Mtakatifu asimwache hata mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu naenda kinyume na kila falme na mamlaka, kazi zote za kuzimu, roho ya mpinga Kristo mahali hapa na inyamazisha na kuitupilia nje kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naomba nami mtumwa wako nijikabidhi kwako, ukanitumie kama upendavyo Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja aseme amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Yesu yuko mahali hapa. Roho Mtakatifu ameshuka na nguvu na uweza wake. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Basi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha yako. Mungu amekupa neema na rehema ukapata kibali cha kuwepo hemani mwake. Tutaenda kumuona Mungu maana yuko hapa. Nguvu za Roho Mtakatifu ziko mahali hapa. Nguvu za Roho Mtakatifu ziko mahali hapa. Fungua moyo wako, Yesu aseme nawe. Haleluya. Basi ni Jumapili ya pili, Mungu ametupa neema kuiona tena kwa mwaka mpya. Anaendelea kusema na maisha yetu. Kwa kweli Roho Mtakatifu hajawahi kutuacha hata siku moja. Na mchana huu wa leo amekusudia kusema nasi. Anatamani awe nasi, asikuache hata mmoja nyuma. Kichwa cha habari kinasema omba Mungu atembee na wewe ili akupiganie. Mwaka 2026, tamani Yesu aanze na wewe, akushike mkono, atembee na wewe. Yesu akitembea na wewe, ukimkaribisha Yesu maishani mwako, akitembea pamoja na wewe, naamini hautajikwaa uanguke. Hakuna kitakachokugusa kuanzia Januari mpaka mwezi wa 12. Tamani utembee na Yesu Kristo maishani mwako. Haleluya. Tamani umwambie Mungu, nishike kwa mkono wako, nitembee pamoja na wewe, nisiende peke yangu. Ukienda na Yesu hutaanguka. Ukitembea na Yesu hautarudi nyuma. Ukitembea na Yesu adui hatakuonea, magonjwa hayatakuonea, umaskini hautakuonea. Tamani kutembea na Yesu kuanzia leo katika jina la Yesu. Hebu naomba tufungue Zaburi, kitabu cha Zaburi mlango wa 27. Tulishaliona tena lakini pia ni lizuri mno. Zaburi ya 27 mstari wa 11. Zaburi mlango wa 27 mstari wa 11, nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ee Bwana, unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyooka, kwa sababu yao wanaoniotea. Haleluya. Haleluya. Daudi anamwambia Mungu, naomba unifundishe. Ukisoma kule juu utakuta Daudi anasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Alafu amejikita kwa Bwana, amemsemesha Bwana maneno mengi mengi. Alafu akasema haitoshi kuringa na wewe kwamba ni Bwana na Mwokozi wangu, lakini nataka pia Mungu, kuna ambalo nimelisahau, kuna ambalo siliwezi peke yangu, naomba unifundishe njia iliyonyooka. Haleluya. Daudi akaona kwamba kuna mahali ninamkwaza Mungu, kuna mahali ninakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, naenda njia yangu mwenyewe, natumia akili na ufahamu wangu mwenyewe, lakini Bwana ninakuomba kuanzia sasa nifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyooka. Hebu mwambie Bwana akuongoze wewe, akuonyeshe njia iliyonyooka, atembee pamoja na wewe, akupeleke njia iliyonyooka kwa jina la Yesu. Haleluya. Aliona njia zake zimepindapinda, mawazo yake hayajatulia, nafsi inahangaika. Akamwambia Bwana, niongoze mwenyewe ili niende katika njia iliyonyoka. Maana alijua kwamba Daudi kuna maadui, Kuna watesi bado wanamuotea, bado wanamtafuta. Ndio maana anasema kwa sababu yao wanaoniotea, ninaweza nikapinda hiyo njia nikakamatwa na maadui zangu. Kwa hiyo Bwana nishike mwenyewe, niongoze mwenyewe. Wako maadui bado wako njiani, wameona umevuka mwaka 2000 ukaingia 26, ukaiacha 25 nyuma, bado hawajaridhika, wanakung'atia meno, wanasema huyu amevushwa, bado wanaunda vikao, bado wanafikiri na uchungu ndani yao. Lakini ukimwambia Bwana leo, nionyeshe njia iliyonyooka Yesu, niongoze mwenyewe, hao maadui wanaokuotea hawatakupata kwa jina la Yesu Kristo. Wameona Yesu amekuponya magonjwa yote. Sasa hivi wanaanza kufikiria tena maadui na watesi, tufanye nini tutume ugonjwa mwingine? Daudi akayagundua hayo yote. Wako wanaoniotea Yesu, niongoze, unifundishe, niende pamoja na wewe Yesu. Magonjwa hayatanipata tena, umaskini hautanipata tena, magonjwa ya Kimisri hayatanipata tena. Tamani Yesu akuongoze mchana wa leo, utembee pamoja na Yesu. Haleluya. Tutamani Yesu atuongoze katika safari hii tuliyoianza 2026. Yesu aanze na wewe safari hii. Ndio tumeanza safari, tuko Januari. Yesu aende pamoja nasi, atembee na sisi katika safari mpaka mwezi wa 12 tena. Pokea kutembea na Yesu, pokea kutembea na Yesu. Haleluya. Naomba tuende tena kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza. Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 6. Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 6, nasoma kwa msaada wa Bwana. Basi Yonathani akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya na twende tukawavukie ngomeni hao wasiotahiriwa. Yamkini Bwana atatutendea kazi, kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, kwamba ni kwa wengi au kwamba ni kwa wachache. Yonathani alikuwa anatembea na Yesu. Yonathani alikuwa ni mtoto wa Sauli. Kulikuwa vita na Wafilisti. Yonathani kwa sababu alitamani kutembea na Bwana, alitamani Bwana amfundishe, alitamani Bwana aseme naye. Anamwambia yule mbeba silaha, kijana ambaye anabeba silaha zake, anamwambia kijana, beba silaha, twende tuwavukie hawa Wafilisti ambao hawajatahiriwa. Alafu pale juu unaambiwa kwamba hakumwarifu hata baba yake Sauli. Alijiamini yeye kutembea na Mungu wake. Anamwambia kijana, beba silaha twende, bila babake kuwa na taarifa. Akabeba silaha, anashukia mataifa ambao hawajatahiriwa, ambao hawamkiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Akasema haijalishi Mungu wetu tulio nao, sisi tuko wawili, haijalishi kwa wingi au kwa uchache, Mungu wetu anaokoa, Mungu wetu anavusha, Mungu wetu anapambana nao. Raha ya kutembea na Mungu. Safari ya Yonathani ikawa ni nzuri. Anakwenda kupigana na Wafilisti. Tena anamwambia tushukie kwenye ngome yao. Wao wako wengi, lakini Yonathani anamwamini Mungu anayetembea naye, Mungu aliyekausha maji bahari ya Shamu, Mungu anayekuokoa wewe, Mungu alianza na wewe safari ya 2025 akakukingia maadui na watesi wengi. Mwaka huu hatuna wasiwasi naye. Tunaamini ya kwamba haijalishi wamejipanga wengi kiasi gani, watataka kukurudisha nyuma, wanataka kurudisha maendeleo yako nyuma. Haijalishi ni wengi na uko mmoja. Anasema Yonathani, haijalishi Mungu wetu anaokoa kwa wengi hata kwa uchache, yeye anaokoa, Haleluya. Haleluya. Waisraeli walikuwa ni wengi, lakini kuna waliokata tamaa wakashindwa. Kama tunavyoona wengine tunaanza nao safari, wanafika njiani wanakwama, wanafika njiani wanamwacha Yesu Kristo, wanaona kwamba wanachelewa, wanarumbua kwenda kufanya shortcut. Lakini ukitembea na Yesu aliyekuvusha 2025 na mwaka huu ukiendelea kutembea naye, atakupigania vita, atapigana na maadui na watesi wako, atakusaidia, atakuinua tena, atakuhuisha tena, atakuponya magonjwa yote ulio nayo. Haleluya. Kwa hiyo wale ambao walikata tamaa walibaki nyuma, lakini wale ambao walikubali kutembea na Yesu tunaona kwamba ushindi ukapatikana. Haleluya. Kwa hiyo usirudishwe nyuma, usirudi nyuma. Haijalishi unapitia mapito gani, unasemwa kiasi gani, unajiona kwamba we haufai tena. Tembea na Yesu, kuna kuona unafaa tena. Tembea na Yesu wako, kuna kuona tena. Haleluya. Kwa hiyo wana wa Israeli wakashinda kwa sababu Mungu alifanya vita kwa niaba yao. Omba neema ya Kristo Yesu atembee pamoja na wewe, akushindie vita. Haleluya. Haleluya. Ukiangalia tena kitabu cha Waebrania, usifungue Waebrania 11:15 pale, unaona jinsi Enoko alitembea na Mungu. Enoko alitembea na Mungu kila mahali. Unaambia kwamba Enoko katikati ya miaka 365 akanyakuliwa bila kuonja mauti, kwa sababu aliamua kutembea na Bwana. Hebu Bwana aingie maishani mwako, hebu tembea na Bwana ili ukauone wokovu wa Bwana ulivyo mkuu. Tembea na Bwana, yamkini hata mauti utaionja kwa sababu uko na Bwana. Ukiwa na Mungu jamani, usiwe na shaka. Ukimwamini Mungu, amini 100% ya kwamba Mungu anaweza tena, ya kwamba Mungu huyu haniachi. Alikuahidi atakuwa nawe mpaka siku za dahari. Haleluya. Unamwambia Mungu, umeniahidi utaniacha Baba. Umeniahidi ya kwamba utanipungukia. Umeniambia nisiogope wala nisifadhaike. Niko pamoja na wewe. Hata katika hili gumu ninalolipitia, bado uko pamoja na mimi. Bado upo, hujaniacha. Naomba kutembea na Yesu. Haleluya. Tembea na Yesu wa kweli. Usisite katika hilo unalolipitia. Haijalishi unaumwa, unaumwa sana, lakini mwambie Yesu, natembea na wewe Yesu. Mwanadamu akikubeba atakuangusha, lakini Yesu akikubeba hatakuangusha kamwe. Kubali kubebwa na Yesu Kristo, yeye hatakuangusha. Haleluya. Tembea na Yesu kama kina Enoko. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu, mtu wa Mungu. Hata kuacha kuanzia Januari mpaka mwisho wa mwaka mwingine tena. Haleluya. Naomba tufungue tena kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati mlango wa pili. Kumbukumbu la Torati mlango wa pili mstari wa 25. Kumbukumbu la Torati mlango wa pili mstari wa 25, nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hivi leo nitaanza mimi kutia utiisho wako na kuhofiwa kwako juu ya watu walio chini ya mbingu kila mahali, watakao sikia uvumi wako na kutetemeka na kuingiwa na uchungu kwa sababu yako. Waliotembea na Bwana. Wana wa Israeli walitembea na Mungu. Mungu aliwashindia vita kama alivyokushindia wewe. Hata leo uko mahali hapa una pumzi ya Mungu unayoivuta. Wakatembea na Bwana, wakamwamini Mungu, akawapigania vita.
Wakazunguka mlima Seiri, Mungu akawa pamoja nao. Wamepita kwenye majangwa, Bwana hajawaacha. Na sasa anawaambia, kwa sababu mmekuwa pamoja nami, hamkutoka katika mikono yangu, mmeendelea kunililia. Anasema hivi leo Januari 2026 nitaanza mimi kutia utiisho wako na kuhofiwa kwako juu ya watu walioko chini ya mbingu kila mahali. Haleluya. Anasema atatia utiisho ndani yako. Unapopita mahali, unatembea na Mungu na utiisho aliouweka ndani yako. Umekutana na maadui na watesi, umekutana na nao kupiga vita. Anasema kwamba nitaweka utisho, watakapokuona tu watakuogopa kwa sababu unaye Yesu, watakuogopa kwa sababu unao utisho wa Kristo Yesu. Tena unaambiwa sio kuogopa tu, watatetemeka, watatetemeka, watatetemeka kwa sababu hawakujua kwamba utaona mwaka huu. Leo wanakuona unadunda kwa Yesu, wanatetemeka. Wanasema ni huyu tuliyemtegeshea ajali afe hajafa, ni huyu tuliweka mitego hajategwa, ni huyu tuliyemchimbia mashimo hajaingia kwenye shimo. Wanaanza kutetemeka kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Wakapita, wanapewa Heshboni, wakapita na kwingine wakapita. Watu wanajua kwamba hapa tayari tumewekea mitego, wataishia njiani. Wanasikia wana wa Israeli wamevuka ile mitego, wanasonga mbele, wanatembea na Yesu, wanatembea na Yesu, wanatembea na Yesu. Haleluya. Wakaanza kutetemeka. Ndivyo Mungu anaenda kuweka utiisho kwako. Anasema walio chini ya mbingu hii ambao hawakutarajia ya kwamba utakuwepo leo, utakuwa na kazi leo, utakula vya watoto leo, utaishi tena. Hao ndio ambao wameuona utisho Mungu aliyoweka kwako, wanatetemeka. Anasema wanaingiwa na uchungu kwa sababu yako. Ukitembea na Yesu 2026, kumbe hawajatulia, wanaona uchungu. Si mnajua uchungu watu wa Mungu? Alafu uchungu nao ukifika mahali unaua. Pressure mara moja unaanguka sababu ya uchungu. Sasa wale maadui na watesi wako wamekuona leo tena uko ndani ya Yesu, unatembea na Yesu wako. Anasema kwamba wanaona uchungu, lakini sisi tunasema ya kwamba waendelee kuona uchungu. Kama hawamtaki Yesu wetu, waendelee kuona uchungu. Wanaona uchungu kwa ajili yako, hawakutegemea. Ndio maana wanakusema vibaya, ndio maana wanakutukana. Ni nini? Wana hasira, wana uchungu na wewe. Hawakuamini utakaa dukani uuze tena, hawakuamini utatembea tena, hawakuamini utakuwa kazini tena, hawakuamini ndoa yako inakuwa na furaha tena, hawakuamini. Wanakuwa na uchungu kwa ajili yako, lakini sisi tunasema ya kwamba kwa Yesu raha. Kutembea na Yesu mimi napenda. Haleluya. Tutembee na Yesu. Tembea na Yesu, mtu wa Mungu. Acha waone uchungu wapasuke, lakini wewe dunda ndani ya Yesu Kristo. Tembea na Yesu wako. Yesu atakuvusha tena. Yesu hatakuacha. Anasema akikushika kwa mkono wake wa kuume uliotukuka, hakuna awezaye kumpokonya, hakuna awezaye kumnyang'anya Yesu mtu wake. Adui yeye aliye tu, aone uchungu tu, apasuke, lakini sisi tunasonga mbele kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya.
Kwa hiyo akasema kwamba watasikia uvumi wako na kutetemeka. Uvumi ni upi? Watasikia uvumi ya kwamba fulani Peter yule ambaye ni Masai tunamjua, alikuwa na baskeli, amechuchumilia mlima Moria, leo ana pikipiki, alafu mwakani anakuwa na gari. Watasikia uvumi wa kubarikiwa kwako, watasikia uvumi wa kubarikiwa kwako, watatetemeka kwa sababu ya kubarikiwa kwako wewe. Walisema yetu lazima afe. Wanakuona Mungu anakuponya magonjwa yote. Mungu anakutia nguvu. Mungu anakushika kwa mkono. Alafu isitoshe anatembea pamoja na wewe. Wanasema utaanguka hapo ufe. Hakuna kuanguka, watasikia uvumi. Watasikia uvumi wa baraka Mungu anazoenda kukupa. Watasikia uvumi ya kwamba huduma yako bado inasonga mbele. Waliong'ata meno wakaona uchungu, wakasema huduma haipo, na kutangazia watu hakuna huduma, imefungwa. Leo 26 wanaona uchungu, wanasikia uvumi. Wanasikia uvumi wa huduma yetu kwamba ipo. Waone uchungu wapasuke, huduma ipo. Na Mungu anaenda kutubariki kwa sababu tumeamua kutembea naye. Tembea na Yesu asikie uvumi wa baraka zako. Haleluya. Haleluya. Mungu wa mbinguni asituache, atushike mkono tutembee pamoja naye. Ili mradi mimi na wewe ambao tunataka maadui na watesi wasikie uvumi wa baraka zetu, tuache makando kando sasa. Acha makando kando yatosha. Achana na maovu maovu unafanya fanya kidogo kidogo. Achana na dhambi. Achana na hayo makando kando, ili maadui na watesi wasikie uvumi wa baraka zako, wasikie uvumi wa uponyaji wako, wasikie uvumi wa tarumbeta watoto wako wanaolewa na kuoa, wasikie uvumi ya kwamba watoto wetu wamefaulu, ni mawaziri, ni mawaziri. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa sababu ya muda, tuende tena kitabu cha Kutoka, tukamalizie na kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka mlango wa 15. Kutoka 15 mstari wa 15 na wa 16. Kitabu cha Kutoka mlango wa 15 mstari wa 15 na wa 16. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ndipo majumbe wa Edomu wakashangaa, watu wa Moabu wenye nguvu tetemeko limewapata. Watu wote wakao Kanaani wameyeyuka. Hofu na woga umewaangukia. Kwa uweza wa mkono wako wanakaa kimya kama jiwe, hata watakapovuka watu wako, e Bwana, hata watakapovuka watu wako uliowanunua. Huu ni wimbo wa Musa na wana wa Israeli. Walikuwa wanatembea na Yesu. Wakatembea na Yesu toka nchi ya Misri, akatembea nao, akawavusha bahari ya Shamu, akawapa maji njiani, wakala mana na kusaza, wakawa pamoja. Wamevuka sasa, wako mahali wanaimba wimbo, wanamwambia Mungu. Majumbe wa Edomu wakashangaa. Walijua tutafia jangwani, walijua tutafia pale pale kwenye ule ugonjwa, walijua tutafia pale pale kwenye umaskini, walijua kwamba tutafia pale kwenye kilio. Leo Bwana amewanyamazisha kimya, unasonga mbele. Wana Israeli na wa Moabu wanasema tena, anasema Moabu wenye nguvu Tetemeko limewapata waliokuwa wanakutega wewe, waliokuwa wanakugandamiza wewe. Yesu amekuvusha Kanaani pale, wanatetemeka. Wenye nguvu wanatetemeka, wenye nguvu wanatetemeka. Hata shetani mwenyewe anatetemeka kwa sababu hakujua utakuwepo mahali hapa leo. Waliokuwa na nguvu kwako kukurudisha nyuma, waliosema kwamba hautavuka, leo Bwana amekuvusha kwa kishindo. Wenye nguvu wale, haijalishi ni wachawi, ni waganga, hata ni mizimu ya kwenu, wamesema kwamba utavuka. Leo wanakuona unadunda, wanatetemeka. Wanasema amepata wapi hiyo nguvu? Tunasema ni kwa sababu tunatembea na Yesu. Haleluya. Pale chini akasema watu wote wakaao Kanaani wameyeyuka. Mioyo yao imeyeyuka. Mioyo yao imeyeyuka. Hawakuamini utakuwepo. Hawatakuamini utaokoka mpaka leo. Hawakuamini utamkiri Yesu Kristo pamoja na mateso unayoyapitia. Hawakuamini wenye nguvu. Walijua wamekushinda, lakini Yesu akakuokoa nao. Lakini Yesu akakutia nguvu. Haleluya. Mstari wa 16. Hofu na woga umewaangukia. Wakikuona wanajificha, wakikuona wanakimbia, wanakuwa wagoga. Afu mambo waliokufanyia au mambo waliofanya sirini ili wewe usijue, leo wanakuona, unaambiwa kwamba hofu na woga imewaingia. Wanaona woga kwa ajili yako wewe mtumishi wa Mungu, unapopita tena, unapopata tena. Haleluya. Haleluya. Yesu akawa pamoja nao. Anasema kwa uweza wa mkono wako wanakaa kimya kama jiwe. Kwa uweza wa Mungu wamekaa kimya kama jiwe. Hawajigusi. Wakikuona hawanyanyuki hata kunong'onezana. Wametulia tuli kama jiwe. Sema ni kwa uweza wa Bwana, ni kwa mkono wa Bwana aliwanyamazisha maadui zako, ukavuka 2026 ukaiona. Hawatamani kukuona. Hawatamani kuona unacheka kwenye ndoa yako. Hawatamani kuona watoto wako wakiendelea kusoma. Walisema hakika mwaka huu 2026 tuone kama watoto wao wataenda shule. Tuone huyo Mungu wao anaoringa nao hapo Mlima Moria kama atawapa kitu cha kuwapeleka shule. Lakini Mungu akawakamata kwa mkono. Hawakuweza kwenda kwa mganga, hajaweza kwenda kutambika, hajaweza chochote. Wamekaa kama jiwe, wanakushangaa, wanashangaa maisha yako, wanaona ya kwamba kweli yuko Mungu hapa Mlima Moria. Pokea uweza wa Bwana, pokea uweza wa Yesu Kristo. Haleluya. Kuna kuinuka tena mwaka huu. Mwaka wa Bwana uliokubalika ndio huu sasa. Kubali kutembea na Yesu. Tembea na Yesu, mtu wa Mungu. Atakubadilisha. Atabadilisha maisha hayo ulio nayo. Hata kuacha. Atapigana vita kwa ajili yako. Wakina Jonathan walishinda, Mungu aliwashindia kwa niaba yake mwenyewe. Sio wao waliopigana watu wawili. Mungu aliwapigania. Ndivyo atakavyokupigania wewe ukitembea pamoja naye. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo pale chini akasema, hata watakapovuka watu wako, e Bwana, hata watakapovuka watu wako uliowanunua. Haleluya. Wanaimba sifa za Bwana. Mungu uliwanyamazisha kimya. Sisi watu wako uliotununua tukaweza kuvuka salama. Leo Yesu amekununua kwa damu yake iliyomwagika msalabani. Bado amekuwa pamoja na wewe, amekuona ni wa thamani, amekuchagua. Haikuwa jambo rahisi wewe kuwepo leo, lakini kwa damu ya mwana kondoo leo upo tena, leo upo tena.
Yesu. Kama wakina Musa walimwimbia Mungu maneno haya ambayo ni ya kumsifu Bwana, ambayo ni ya kumtukuza Bwana. Wanajua kwamba ni yeye aliyefanya kazi hii yote, ni Yesu aliyefanya kazi hii, sio kwa uweza wetu. Maadui na watesi wametukaribia, hapa kuna bahari, tunapita wapi? Wakawa wengine wanalalamika, nafuu tungefia kule Misri. Lakini Musa wakasimama wakamwambia Mungu, umetutembeza mpaka hapa, bado tunataka tutembee na wewe. Musa akaambiwa na Bwana, chukua fimbo yako, twende na wana wa Israeli. Wakatembea na Yesu kwenye bahari ya Shamu, wakatembea na Yesu, wakatembea kwenye maji, wakatembea mpaka wakavushwa. Leo anamwimbia Bwana, wewe Yesu amekushika kwa mkono wake, unatembeaje naye? Unamwimbia nini? Unaimba nini leo? Haleluya, haleluya. Tuache kulalamika mwaka huu. Usilalamike kwa lolote. Mshukuru Mungu wako ambaye amekupa neema ya kuona mwaka huu. Na kuambia mtu wangu, sio jambo rahisi mimi kuwepo, wewe kuwepo. Basi mwimbie Bwana, umwambie ni wewe uliyenyamazisha bahari, mimi nikapita mahali pakavu. Ni wewe umenyamazisha maadui na watesi wakakaa kama jiwe, mimi nikavuka panapo salama. Hebu mwimbie Bwana wimbo mpya mchana wa leo. Wanakwaya njoni, tumwimbie Bwana wimbo mpya wa kumsifu kama wakina Musa walivyomsifu Bwana aliyetembea nao kuanzia Misri. Haleluya, haleluya. Tembea na Yesu, tembea na Bwana, atapigana vita kwa niaba yako. Yeye anawaona watesi wako, hata kama amejificha sirini, yeye anawaona. Ndio maana wanasema kwamba leo hataamka kwenye hicho kitanda, lakini asubuhi na mapema wema wa Bwana na rehema zake zinakuinua tena. Unavuka kwenye hiyo mitego, unavuka tena. Mshangilie Yesu Kristo. Haleluya. Tuimbe wimbo mpya Januari hii 2026. Bwana asikuache, Bwana asikupungukie. Ni maombi yangu kwa Bwana Yesu akutetee. Haijalishi unapita magumu kiasi gani. Leo umewaza watoto wataendaje shule, maana sasa hivi mawazo yote ya wazazi yako shuleni. Tembea na Yesu, atafungua njia, atakuonyesha njia iliyonyooka, atakuonyesha njia iliyonyooka. Hata kuacha wala hatakupungukia. Anajua kwamba watoto wako wanaenda shule, anajua kwamba wanadaiwa shilingi ngapi, anajua ada ni shilingi ngapi ya chuo, anajua ya sekondari, anajua kila kitu. Tembea naye, mwambie Yesu, nishike mkono, kesho uniongoze mwenyewe, niongoze katika njia iliyonyooka. Atatembea na wewe, atatembea na wewe, utaenda kulipa kwa jina la Yesu. Hebu tusimame watu wa Mungu. Simama mahali ulipo, tukatembee na Yesu.
Kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda Yesu.
Kutembea na
Hebu changamka, utembee na Yesu basi, hata kujinyata.
Mimi napenda
Yesu atembee na watu waliojikunyata. Changamka kwa Yesu.
kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda
Tembea na Yesu kuanzia sasa.
Kutembea na Yesu.
Napenda kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda
Kutembea na Yesu.
Mimi napenda kutembea na Yesu, Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda na Yesu.
Kutembea
Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu jamani. Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda na Yesu.
kutembea
Napenda kutembea na Yesu. Haya, haya, napenda. Ongeza tena vigelegele.
Amina. Ongeza tena makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Amina. Kwa Yesu raha usio raha. Basi acha nikwambie kwamba wachawi, waganga, mizimu ikatae, lakini mwaka wa Bwana uliokubaliwa lazima utakubaliwa tu. Amina. Haleluya. We amini, mwaka 2026 ni mwaka wako wa kuruka kama tai. Usilie, kwa sababu neno la Mungu linasema mwaka wa Bwana uliokubaliwa atawafuta machozi wale waliao. Amina. Haleluya. Basi mtu wa Mungu, tuwe na imani hiyo hiyo na itatuponya. Haleluya. Basi nipende kuwakaribisha, bado tupo kwenye mwezi wa kumshukuru Mungu. Yapo mengi Mungu amekutendea mwaka jana mpaka leo upo, na ni wiki ya pili tena ya mwaka ya mwanzo wa mwezi. Ninapenda niwakaribishe watu wa Mungu kwa spidi ya 4G. Haleluya. Karibuni watu wa Mungu jamani. Hakuna aliotendewa kabisa. Basi natamani kuona watu watano hapa mbele wakimtukuza Mungu. Pasipokuwa watu watano, tunaomba tena watu wanne nyuma. Tunaomba tena watu wawili nyuma. Haleluya. Karibu tena watu wawili nyuma. Wewe uleka kwenye kiti ambao unatamani kushuhudia, shetani ameukalisha hapo, basi nguvu ya Mungu ikuinue uweze kuja kushuhudia. Amina. Karibuni tena watu wawili. Karibu dada yangu pale, naona unatamani kuja kumshuhudia Mungu, lakini karibu. Karibu, karibu dada yangu pale, karibu mama, karibu baba, bado nafasi ipo, zipo nafasi mbili nyuma za kwenda kumshuhudia Mungu. Amina. Bado nafasi yako ipo pale, ziko nafasi mbili. Amina. Karibu dada yangu hapo, Mungu akuguse uje umshuhudie matendo makuu aliyokutendea mwaka 2025 kwenda 2026. Karibu mama, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kikubwa mwaka 2025 kuja 2026.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mungu wa kanisa la Mlima Moria ametenda mambo mengi sana juu yangu 2025 na hata 2026 nimeshamuona kwa viwango vya juu. Amenitendea mambo makuu sana.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa sina nyumba, nyumba imepandika imefika lenta.
Amina.
Na naamini itamalizika haraka sana.
Amina, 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 amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mengi ambayo nikishuhudia ni mengi mno.
Amina.
Tunatakiwa tumshukuru Mungu kwa kila jambo, jema na zuri, jema na ambalo hata sio jema.
Amina.
Tunatakiwa tumshukuru kwa kila jambo.
Amina. Jambo.
Namshukuru tena
Amina.
kwa kila mlima uliosimama mbele yangu, kila jaribu lililosimama mbele yangu, chochote kile ambacho kinanishtua moyo, kinanipa uchungu, namshukuru kwacho.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Kwa maana ametenda hayo yote mema kwangu, nikamshukuru, na milima yote iliyosimama mbele yangu namshukuru pia. Amina.
Amina, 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 amina.
Nina sadaka ya shukrani nitaitoa Jumapili ijayo. Amina.
Basi asante mama.
Amen.
Unamwambiaje yule ambaye akipata changamoto amshukuru Mungu?
Wewe uliyekuja, wewe ni mgeni umekuja leo, umekuja una mwezi kwenye kanisa hili, ninakutia moyo, usife moyo kabisa. Mungu wa kanisa la Mlima Moria anatenda.
Amen. Amen.
Haijalishi kwamba unapita katika eneo gani, lakini umekanyaga kwenye madhabahu hii, anaweza kila jambo. Ndiyo maana mimi nimesimama kwa milima yote iliyosimama mbele yangu nikamshukuru kwayo.
Amina.
Amina. Kwa maana nina uhakika lazima ataisawazisha, itakuwa level.
Amen.
Amina. Usikate tamaa, mtu wa Mungu uliyefika kwenye madhabahu hii, anaweza.
Amen. Amina.
Yesu wa madhabahu hii anaweza. Amina.
Anaweza kabisa.
Karibu sana.
Asante sana mama, Mungu akubariki sana. Basi mama anatuambia kwamba tunapaswa kumshukuru Mungu kwa yale mema, hata yale magumu yanapotokea inapaswa umshukuru Mungu pia. Amina. Karibu dada, tuambie majina yako, Mungu amekutendea nini kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa jina naitwa Doris, nimetokea Majengo, nimeokoka nampenda Yesu.
Amina, karibu.
Amina.
Amina.
Kipekee namshukuru Mungu kwa ajili ya neno la siku ya leo. Nimemwona Mungu kila siku mama mtumishi anavyosimama, hakika neno hili linakuwa la kwangu na linanivusha nafasi moja kwenda nafasi nyingine.
Amen. Amina.
Hebu mshangilie Mungu kwa ajili ya neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kipekee namshukuru Mungu kupitia maombi ya Mlima Moria, anazidi kunineemisha mimi pamoja na familia yangu. Kila itwapo leo namuona, hata katika utumishi wangu pia namuona, kwa sababu Mungu anakuambia ukimtumikia kwa uaminifu hata kuacha.
Amen. Amina.
Kingine namshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wangu Gideon ambaye nilimpata katika madhabahu ya Mlima Moria, ambayo namuitaga ni shujaa, kwa sababu kwa mapito niliyopitia enzi za ujauzito wake, niliombewa mahali hapa kwa maombi ya mtumishi Gideon pamoja na mama, nilijifungua salama. Leo ameongeza mwaka, namshukuru Mungu.
Amina, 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 amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kingine, watu wa Mungu, maombi ya mahali hapa yanaponya, mafuta ya mahali hapa yana nguvu kuliko tunavyoyaona. Sio kama mafuta ya kupikia, haya mafuta yana nguvu sana.
Amina.
Mimi nataka niwashuhudie kitu kimoja. Kuna mgonjwa amelazwa Mawenzi, lakini kwa kupitia mafuta ya mahali hapa ana vidonda vingi, lakini kila anapofika mahali pale siogopi, kwa sababu kila tunavyofundishwa mahali hapo unaambiwa mahali popote unakotumwa nenda ukafanye injili.
Amen.
Nilienda Mawenzi pale, watu wa Mungu, sikuangalia wagonjwa kuwa labda na marosi na mateso, lakini mimi nilisimama katika neno la Mungu kwa kupitia maombi ya mahali hapa. Nikachukua yale mafuta nikampaka mgonjwa ambaye alikuwa amelazwa mahali pale, na mwingine akaniambia, mtumishi, naomba na mimi unipake. Wote niliwapaka kama watu watatu, lakini walipata neema ya Mungu, wote wameruhusiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, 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 amina.
Kwa hiyo watu wa Mungu, nataka kuwashauri nini? Mungu haangalii kimo, Mungu haangalii uzuri, haangalii unene, haangalii wembamba. Anaangalia kitu cha kwake alichoweka ndani yako ili aweze kukitimiza.
Amen.
Nataka kuwashauri watu wa Mungu, mahali popote unakosukumwa kwenda, wewe nenda, kwa sababu mtumishi wa Mungu anasema anatamani awe na watoto wengi wakatangaze injili kila mahali. Mimi kipekee nimemwona Mungu na anazidi kunineemisha.
Asante sana.
Kwa hiyo hivi nikienda hospitali pale naitwa mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Amina, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana.
Kwa hiyo msiogope, mahali hapa ni sahihi.
Amina.
Nitamtolea Mungu sadaka ya shukrani Jumapili.
Amina, asante sana. Mungu akubariki sana. Amina. Ujumbe mwingine tena tumeambiwa kwamba Mungu haangalii mtazamo wa nje, Mungu anaangalia kusudi aliloliweka ndani. Amina. Basi huo ni ujumbe wa pili. Karibu mama, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria kutoka 2025 kuja 2026.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe sana.
Amina kubwa.
Na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amenitendea mambo makuu mengi.
Asante.
2025 mwezi wa 12 tarehe 31 tulipata msiba mkubwa,
Amina. Amen.
lakini kutokana na nguvu ya madhabahu kwa kweli nimemwona Mungu.
Woo!
Nilimshirikisha mtumishi, ule msiba ulikuwa unasuasua, michango inasuasua.
Amina.
Nikamshirikisha mtumishi. Mtumishi akaniambia usiogope. Kwa kweli tumefanikisha yale mazishi, watu wamekuja ni wengi ambapo sikutarajia.
Amina. Amina.
Wakaniteua mimi nikusanye hiyo michango, wengine wakaanza maneno, ni kwa nini mumpe huyu akusanye michango, kwani hakuna mtu mwingine?
Amina. Amen. Amina. Amina.
Mtu wa Mungu uliyeokoka unaweza ukaenda mahali ukabaguliwa, lakini Mungu akikuchagua hakuna wa kupinga.
Amina. Amen. Ongeza tena makofi.
Baada ya yale maneno wakaanza kusema nipigiwe mahesabu. Nikamwambia Mungu, wewe ndiye unayejua, sijagusa chochote wala sijafanya lolote.
Amina.
Mahesabu yakapigwa, huwezi amini, ilizidi pesa ambayo hatujui imetoka wapi.
Amina, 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 amina.
Namshukuru sana Mungu kwa sababu ametenda.
Amina.
Ushuhuda mwingine,
Amina, karibu.
mdogo wangu alikuwa wanatoka Dar es Salaam kuja kwenye huo msiba.
Amina.
Kufika pale Kirua, gari ilipata ajali, lakini hakuna aliyeumia hata mmoja.
Amina. Amen.
Wamefika nyumbani salama, ingawa walichelewa, lakini walifika salama.
Amina. Ongeza makofi mazuri kwa Yesu.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa hilo.
Amina, amina, amina.
Mwingine ni kuhusu mafuta ya madhabahu.
Amina. Amina.
Kweli haya mafuta yanatenda.
Karibu.
Nilivyokuwa Dar es Salaam katika matibabu, kuna mjukuu wangu alikuwa anafanya mtihani wa darasa la 4.
Amina.
Alikuwa yeye darasani akipata 20 ni bahati.
Amina.
Yaani alikuwa ni wa mwisho ni 0, akipata sana sana ni 12.
Amina.
Lakini mimi nilimwambia kabla hujaenda shule, pitia hapa nitakuombea, na ukienda utakuwa kichwa sio mkia. Kila siku asubuhi, siku zile za mitihani ya taifa, alikuwa ananifuata chumbani, ananiambia bibi, niombee, nipake mafuta.
Amina. Amen.
Kwa kweli nilisimama nikamwombea, nikamwambia Mungu, ulisema mtu akikutumikia na wewe utamhekimisha.
Amina, amina, amina.
Naomba huyu mjukuu wangu asiwe mkia, awe kichwa, ili mataifa wajue ya kwamba madhabahu ya Mlima Moria inatenda.
Yeah. Kabisa. Amen.
Hakika mtu wa Mungu, yule mtoto amefanya mtihani, hakuna mtu aliyekuwa anaamini kwamba atafaulu.
Amina, ongeza tena makofi.
Juzi nimepigiwa simu, hana si hata moja.
Amina.
Masomo yake ni A B, A B.
Amina, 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 amina.
Yaani wamefurahi kiasi kwamba wameniambia huyu mtoto tunakukabidhi, tunamsafirisha aje huko Moshi, wewe ndio unayemweza.
Amina, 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 amina.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, nimepewa tena mjukuu, ni kitukuu wa bure, yaani nije nikae naye kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Yeah. Yeah. Amen.
Mafuta yanatenda.
Kabisa kabisa.
Mafuta haya tusije tukaona ni mafuta ya kawaida.
Hapana.
Ukiyanenea, ukiambia kwamba nakutuma, malaika ingia kwenye haya mafuta na kutuma ukafanye mtihani wewe. Nilikuwa nayanenea kabisa, ninaongea, nawaambia wewe ndio utakayesimama, sio Batuli atasimama.
Amina.
Simama wewe kama wewe, wale malaika nao tumika nao madhabahu ya Mlima Moria, nyie ndio mtakaofanya huo mtihani. Na kweli wamefanya na mtoto amefaulu.
Amina, amina, ongeza tena makofi na vigelegele.
Na kila sababu ya kumshukuru Mungu na sadaka ya shukrani, naomba mnisindikize.
Asante sana. Amina. Asante sana mama. Basi tumepata tena ujumbe wa tatu kwamba Mungu wa madhabahu ya Mlima Moria anakuheshimisha. Amina. Na vile vile tusisahau kwamba leo ni siku ambayo watoto wanapakwa mafuta. Amina. Hawatapata tena zero. Mwaka 2026, amini, watoto wako wataenda kuwa kichwa sio mkia. Basi we mzazi jiandae siku ya leo kwa ajili ya watoto wanapoenda kupakwa mafuta, upandishe kiwango chako cha imani. Amina.
Amen.
Karibu dada, tuambie majina yako, umetoka wapi, nini Mungu alichokutendea kutoka mwaka 2025 kuja mwaka 2026. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina kubwa.
Kwanza awali yote mshangilieni Mungu kwa ajili ya neno.
Amina, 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 amina.
Amen.
Neno la mahali hapa siku ya leo lilikuwa la kwangu. Amina.
Amina.
Yaani kama lilikuwa sio la kwako, labda una makando. Amina.
Amina, amina.
Neno la mahali hapa la siku ya leo usipoondoka nalo, wewe sijui niseme ni nini.
Amina.
Neno la leo limeniponya sana. Nimekuja moyo wangu ukiwa umejifunga sana. Haleluya.
Amen.
Lakini kupitia neno la mama mtumishi limenitia moyo. Mungu ambariki sana mama mtumishi na endelee kumtumia zaidi na zaidi. Haleluya.
Amina. Mama mtumishi, pokea hii. Mungu akubariki sana, neno lako limepata kibali. Amina.
Amen.
Haleluya.
Nilikuwa nimekaa pale kwenye kiti, roho ikaniuma sana. Huyu dada alivyosema, dada uliokaa pale sogea mbele, lakini nikaa na sita. Haleluya.
Amina.
Lakini roho ikaniuma sana. Nikasema kwa nini siji kushuhudia?
Hivi.
Nilikuja hapa madhabahuni mimi mwenyewe bila wazazi wangu.
Amina.
Haleluya.
Haleluya.
Aliyefuata kuja baada ya mimi ni mama.
Amina.
Na aliyefanya kuja kwake ni Mungu wa mahali hapa. Na kuomba kwangu kwa bidii akaja. Lakini ilipofikia kwa baba ilikuwa ngumu sana.
Amina.
Tuliomba, tuliomba lakini hakuja. Haleluya. Lakini ilipita siku kama wiki mbili hivi baada ya kumwambia kama mara tatu hivi njoo kanisani, njoo kanisani. Imefika wiki ya tatu nikamshangaa Mungu. Nimekaa tu pale namuona amekuja ameingia mahali hapa.
Asante sana dada.
Na siku hiyo hiyo ujue Mungu alivyo neema. Alikuwa anaumwa sana miguu na alikuwa kuna kitu limeota hapo mguuni, mpaka mimi nikawa nasema kimoyo moyoni, lakini sikumwambia. Nikawa nasema ni kensa. Haleluya.
Amina.
Mtumishi wa Mungu siku hiyo hiyo akamuita, njoo baba mbele, akamwambia toa viatu vyako. Nikamshukuru Mungu isivyo kawaida.
Amina. Amen.
Kwa maana alikuwa na teso la miguu. Siku hiyo hiyo amekuja siku hii moja, lakini siku hiyo hiyo akaitwa akaambiwa toa viatu vyako.
Amina.
Mtumishi akamwagia maji mara tatu, akaanguka, ameinuka, ametoka hapo nje, amefika nyumbani.
Amen. Asante sana dada, hebu subiri kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye anashuhudia kitu ambacho kiko ni live. Amina. Basi namuomba baba na mama waje mbele kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ameomba wazazi wake wakaja madhabahu ya Mlima Moria, na leo anamtukuza Mungu kwamba yupo na wazazi wake. Baba na mama, tunaomba msogee mbele, mtupungie mkono, mseme jamani, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wetu, amepambana kwenye maombi mpaka sisi kuweza kufika mahali hapa. Na baba, tumesikia ulikuwa na tatizo kwenye miguu, hebu tuambie kidogo, Mungu amekuponyaje kupitia hilo tatizo lako?
Mimi Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nilikuwa naumwa na miguu.
Amina.
Mtoto akanishauri, hebu njoo kanisani, ukutane na mtumishi, unaweza kutibiwa utibike.
Amina. Amen. Amina.
Nikawa naenda hospitali sikupona.
Amina.
Nataka kwenda kwa mganga, mtoto akaniambia mganga yuko hapa.
Imeongeza tena makofi na vigelegele. Haleluya.
Nikaja mtumishi, mimi sijui mtumishi alijuaje.
Amina.
Nilikuwa nimekaa pale, mtumishi akaniita, akanifua viatu, akaniambia kuna shetani anaingia kwenye mguu wako haujaelewa.
Amen. Haujaelewa.
Mtumishi akanimwagia maji hapa.
Amina.
Baada ya kunimwagia maji, miguu ikawaka moto, nikaanguka.
Amina, amina, amina.
Nikaenda nyumbani.
Amen.
Nikaja wiki nyingine.
Amina. Amina.
Akaniita, akaniambia fua viatu.
Amina.
Nikafua viatu.
Amina.
Kumbe kanisa la Mlima Moria kumbe kubwa sana.
Mlima Moria.
Na nashukuru. Na likaniponesha.
Amina, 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 amina. Haleluya. Amina.
Amen. Bwana.
Amina. Mungu wa mahali hapa anaponya, ni mganga zaidi ya waganga. Amina.
Amen.
Mtumishi anapokuambia kitu, hebu pandisha imani, kiwango chako cha imani, utapokea majira hayo hayo.
Amen.
Baba anamshangilia sana Mungu wa madhabahu ya Mlima Moria. Basi na wewe pia endelea kumtukuza Mungu, atatenda kwako zaidi na zaidi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ndo shuhuda yetu sisi. Katika familia yetu sisi watatu wote tumetendewa na wengine wengi wametendewa. Pia kingine namshukuru Mungu kwa ajili ya kakaangu. Kakaangu nilikuwa pia namwambia kuhusu swala la kanisani na mama pia huyo hapo.
Kaka yako yuko mahali hapa. Kaka, tunaomba usogee mbele.
Naye
Haleluya kaka, karibu mbele, karibu mbele. Bwana Yesu asifiwe.
nikasema siku hiyo natafuta sadaka ya shukrani, naitoa, naamini Mungu atatenda.
Amina.
Amina.
Nikajinyima, nikasema Mungu naomba utende miujiza.
Amina.
Nashangaa nimekaa tu pale hivyo hivyo kama baba, naye akatokezea hapo hapo.
Amina.
Namshukuru Mungu sana, tuko familia yangu yote hapa. Napenda kukushauri tuwe binti. Mimi namshukuru pia Mungu. Nikiangalia kushoto namuona baba, nikiangalia kulia namuona baba. Wewe binti ambaye unaona wazazi wako, hebu mshukuru Mungu sana. Kwa maana kuna wengine wanatamani hata kumuona baba au mama, wanamkosa. Lakini mimi Mungu amenipendelea.
Amina.
Namshukuru Mungu sana sana na zaidi ya sana.
Amina. Asante sana dada. Hebu tumpe kaka Mike tumwambie asalimie tu aseme Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina kubwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina, amina.
Mimi kwa majina ninaitwa Kalisti Joseph Masi.
Ndio.
Nimetokea kijiji cha Sungu ama tunaita Mweka Sungu kwa wale ambao wanajua mitaa hiyo huko juu.
Amina. Amen. Amen.
Nilifika mimi hapa lakini nina tabia moja. Sinaga tabia ya kwenda mahali bila kumuuliza Roho Mtakatifu.
Amina.
Sinaga tabia hiyo kwa kweli.
Amina.
Nilikaa na Mungu nikamuuliza Roho Mtakatifu kwa habari ya mahali hapa na alinipa majibu. Sikuja hivi hivi.
Amen.
Nilimwomba Roho Mtakatifu sana nikamwambia kweli unaweza ukaenda ukapotea.
Amina.
Lakini naomba unijulishe kwamba ninakoenda ni sahihi kabla sijangoa mguu hapa kwenda huko ninakoenda, unisaidie niweze kujua ninakoenda ni sahihi.
Amina. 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 Amina.
Roho Mtakatifu alinisemesha peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Roho Mtakatifu alinisemesha peke yake, kwa hiyo nikawa na majibu kutoka kwa Roho Mtakatifu mwenyewe bila mwanadamu kuniambia.
Amina. Asante sana. Hebu tuambie nini Mungu alichokutendea kikubwa toka umekuja mahali hapa?
Ni mengi lakini ninazo shuhuda kama mbili ambazo ni za mwaka jana.
Ndio.
Mwaka jana mwezi wa 9, nafikiri ilikuwa ni mwezi wa 9,
Amina.
niliumwa sana na tumbo, na ilianza nikiwa kazini asubuhi.
Amina.
Ilianza kidogo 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 kidogo, ikafika mchana tukiwa kazini tumbo likazidi.
Amina. Amen.
Sasa nikasema nafanyaje? Mimi nina tabia, sinaga tabia ya kumpigia mtu ambaye sio mtumishi wa Mungu simu.
Amina.
Nikapiga simu, nilianza kupiga kwa mama Adelaida, nikamwambia mimi naumwa sana na sijui ni kitu gani, sijui imeanzia wapi.
Amina. Amina.
Akaniambia basi baki omba na mimi nitakusaidia kuomba.
Amina.
Nikamwambia basi sawa, tukaingia kwenye kuomba. Ilidumu kama wiki moja, tumbo lilikuwa linaniuma sana, lakini ni chumvi.
Amina. Chumvi ndio ilikutendea.
Nakumbuka ni chumvi, alikuja nao mama nyumbani ndio ilimaliza kazi yote.
Amina. Ongeza sifa na utukufu kwa Mungu. Basi Baba, kwa ajili ya muda wetu.
Nisiwapotezee muda, nimalize tu hii nyingine.
Amina. Amina.
Nyingine mwezi wa 12 kuanzia tarehe 20 mwaka jana, yani kuja mpaka kufika tarehe 1 sikuwa salama pia.
Amina. Amina. Amina.
Niliumwa sana, ikiliota kidonda kidogo tu kama jipu, kilinisababishia shida kubwa sana.
Amina. Amen. Amen.
Baadaye nikasema sasa nafanyaje? Nikiwa kwenye kuomba, katikati ya maombi, Roho Mtakatifu alinisemesha kitu cha ajabu sana.
Amina, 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 amina.
Ni mauti ilikuwa imetengenezwa, lakini sikujua ni nani alitengeneza hiyo mauti. Maana katika kuomba nilionyeshwa geneza, lilipitishwa geneza mbele yangu, alafu ndani kuna mtu amewekewa pamba kama marehemu vile.
Amina. Amina. Kwa hiyo unatushuhudia kwamba kupitia madhabahu ya Mlima Moria Mungu alienda kufuta kile kidonda, sasa hivi wewe ni mzima wa afya.
Kwa sababu hiyo mimi namshukuru Mungu mahali hapa, na nazidi kumuinua Mungu sana mahali hapa. Na unayekuja mahali hapa kwa kweli ni imani tu.
Amina. Basi tunamtukuza Kristo kwa ajili ya hilo. Mshangilie tena Mungu. Asante kaka, Mungu akubariki sana. Takaribisha Jumapili inayokuja, andaa shuhuda yako. Iko nafasi nyingine tena kwa ajili ya kushuhudia. Mama, kwa ajili ya muda wetu tunaomba utueleze kwa kifupi nini Mungu alichokutendea kutoka mwaka 2025 kuja 2026.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, karibu sana.
Haleluya kanisa.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu anavyozidi kunipigania na familia yangu.
Amina. Amina.
Mwaka 2025 nilipita mahali pagumu, lakini namshukuru Mungu alinivusha salama.
Amina. Amina. Ongeza tena makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namshukuru Mungu pia amenisafirisha salama, nimeenda kwa watoto wangu, wako salama, ni wazima, tumeenda na tumerudi salama.
Amina. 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 Ongeza tena makofi.
Namshukuru Mungu.
Amina. Asante sana mama.
Na sadaka yangu ya shukrani nitaitoa Jumapili.
Amina, karibu sana. Ongeza tena makofi na vigelegele. Amina.
Mungu wa madhabahu ya Mlima Moria anatenda zaidi na zaidi, watu wa Mungu, amina. Basi nipende kuwakaribisha kwa wale waliofika katika madhabahu ya Mlima Moria kwa mara ya kwanza. Karibuni sana, pandisheni kiwango chenu cha imani, mtamuona Mungu kama walichokwisha kushuhudia hapa.